Zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kunipa imani ya kuendelea kuwa kiongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais yeye amenitendea wema mwingi sana kiasi kwamba huwa wakati mwingine najiuliza nitamlipa nini? Lakini Waswahili wanasema deni la fedha hulipwa kwa fedha, na deni la hisani hulipwa kwa hisani, na deni la wema hulipwa kwa wema. Kwa hiyo na mimi ninawajibika kumfanyia wema. Lakini wema ambao mimi nawajibika kumfanyia sio wa kumpelekea ndoo ya samaki Sato kutoka Mwanza, kwa sababu hana uhitaji na samaki. Uhitaji na wema ni kutekeleza majukumu ambayo amenikabidhi kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini pia kufikia ndoto na malengo yake ya uwepo wangu katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo leo nilisema nikae na watendaji kwa sababu siku chache zilizopita nimekaa na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Nimewaeleza mtazamo wangu, maono yangu, na wao nimewapa fursa ya kuwasikia mtazamo wao, maono yao katika uendeshaji wa shughuli za serikali katika maeneo yao. Yale ambayo ya kufanyia kazi tumeyachukua, tunaendelea kuyafanyia kazi. Yale mazuri ambayo wamenishauri nimeyachukua kwa ajili ya kuweka katika mipango, kwa sababu tunaambiwa mguu unaoingilia ndio unaodetermine namna gani utafanya kazi zako. Lakini yote haya nilikuwa nasema ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuja hapa Mwanza. Lakini la pili, niendelee kumshukuru katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo ninafahamu kwamba kazi hii anayoifanya ni kazi ambayo ana uwezo nayo na zaidi ya hapa, lakini Mungu amesema kaa hapa, wasaidie wana Mwanza kupitia nafasi hii. Na katibu tawala aliniambia, sasa bwana, mapokezi yaweje? Maana sasa hivi kuna mitindo mingi ya watu kupokeana. Nikamwambia mapokezi yangu ni kimya kimya, sababu mimi ninaamini kwanza jiwe ambalo likidharauliwa na waashi ndilo linalokuwa jiwe kuu la pembe. Lakini filosofi yangu ni kwamba basi kwanza mimi ni mtu wa kawaida tu, ila nimepata bahati ya kuaminiwa na kuwekwa mbele. Kwa hiyo sina lolote ninalolijua kubwa zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwamba na vitabu vinatuambia ajishushaye hukwezwa na ajikwezaye hushushwa. Kwa hiyo nikamwambia mimi sihitaji watu wapange foleni eti tunasalimiana tuko kwenye mapokezi. Mimi nitakuja, nimeshateuliwa, mimi si mkuu wa mkoa mpya, nitaingia kusaini kitabu kwamba nimeripoti kituo cha kazi, na siku ya pili niambie majukumu yaliyo mbele yangu, nitaanza kutekeleza majukumu hayo. Kwa hiyo uongozi sio mbwembwe. Uongozi ni uwezo wa kuwaongoza watu na wananchi watoke hatua moja waende hatua nyingine. Sasa katibu tawala akapata shida kweli kweli, lakini juzi akaniambia, mkuu, ninakushukuru kwa sababu wewe sio mtu ambaye unapenda mambo makubwa. Nikamwambia na kweli mimi sipendi mambo makubwa. Kwa hiyo twende tufanye kazi ya kumsaidia rais wetu. Hilo ndio jambo muhimu. Lakini jambo la pili ambalo limefanya nikutane na nyie ni kujitambulisha tu ili tufahamiane. Sasa kwenye utambulisho hapa, ninayo imani kwamba wengi wenu na uzoefu wangu, ukisikia mtu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya wako, we mkurugenzi, jambo la kwanza unapiga simu kwa mkurugenzi kule alikotoka, huyo jamaa vipi huyo? Kwa hiyo mkurugenzi anakuambia, we acha tu, afadhali ametoka.
Lakini wengine wanapata positive recommendation kwamba umeletewa mtu. Sasa mimi ninajua na nyie pia mliposikia Saidi Mtanda mkuu wa mkoa wa Mwanza, tayari mlishapiga simu, mna majibu yenu. Sasa majibu yenu yanaweza yakawa ya ukweli au yakawa ya uongo, kwa sababu leo mimi nikikaa hapa Mwanza na rasi, halafu rasi akawa hanipi OC vizuri, kesho nitasema unajua rasi huyo hafai, lakini haangalii kazi zake. Mtu anajadiliwa kwa kazi zake. Kwa hiyo wengine hapa mna majibu yenu. Sasa mimi nimesema nije kuyaweka majibu sahihi. Majibu sahihi nayo mimi. Kwa hiyo huwa najiuliza maswali, mimi ni nani na mimi ninajijuaje? Kwa sababu binadamu hufahamika kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni vile yeye mwenyewe anavyojifahamu. Sasa mimi ninavyojifahamu ni mtu mwema tu, mpole, mnyenyekevu, muungwana. Lakini wakati mwingine jazba inanipanda na kuwa mkali kidogo. Kwa hiyo sieleweki, sio mvua, sio jua. Kwa hiyo, lakini pia ninao uwezo wa kubadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda kusema humhudumia mteja wangu kwa kadri ambavyo amekuja. Wewe ukiwa mwanadiplomasia, mimi pia ni mwanadiplomasia. Lakini ukitaka kuona serikali inafananaje kupitia uongozi wake, pia huwa sura hiyo pia nayo. Katika jambo ninaloliamini huwa sirudi nyuma, ili mradi najua jambo hili ni haki na ukweli. Mimi ni mtu ambaye napenda matokeo. Nikiwa msaidizi wa katibu mkuu wa CCM Mzee Makamba, siku moja akaniambia, you should think quick and decide quick regardless matokeo yatakayotokea. Bora ukosee lakini umefanya maamuzi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa maamuzi. Nikiamini jambo kwamba hili ni la kweli na sahihi, ni mtu ambaye sisubiri kuagizwa kuamua, ni mtu nayefanya maamuzi. Na hiyo nafikiri imenisaidia sana hadi leo. Kuna viongozi wengine wao sio moto, sio baridi, wako vuguvugu. Biblia inasema amua moja. Kama wewe ni moto, watu wajue wewe ni moto. Kama wewe ni baridi, watu wajue wewe ni baridi. Lakini kukaa 50-50 ni udhaifu. Sasa jambo la tatu ni uwajibikaji. Matumaini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kwamba tumheshimishe yeye na serikali yake kwa wananchi ambao ameapa kuwatumikia kwa moyo wote, tusimwangushe. Lakini hatuwezi kufikia matumaini na ndoto zake kama sisi hatutawajibika. Na uwajibikaji ni neno pana, ni dhana pana. Kuwahi kazini ni sehemu ya uwajibikaji. Unaingia kwenye ofisi fulani ya mtu anayetegemewa, unaambiwa bwana bosi hajafika, unakuta foleni ndefu toka saa 2, saa 4 ndio bwana mkubwa anaingia kwenye ofisi yake. Halafu akiingia anaanza kuongea na simu kama masaa mawili hivi. Akimaliza hapo anaingia Instagram, anaperuzi kujua kinachoendelea. Lakini 90% anatafuta umbea, wala sio mambo ya kujenga. Uwajibikaji, dhana pana, kuwahi kazini. Ukiwahi kazini pia haina maana umewajibika. Ukiwahi kazini, fanya yale ambayo yanastahili kufanywa kwa wakati huu, kuwahudumia wananchi kwa wakati. Na hapa huwa na kauli mbiu mimi ninasema, Sisi ni watumishi wa Bwana na ni lazima tutende kama Bwana anavyoagiza. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa wananchi wa Mwanza. Ni lazima tuwatendee haki wananchi wa jiji la Mwanza, wananchi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Mwananchi akifika ofisi ya umma ana haki kwanza ya kupokelewa, tena apokelewe vizuri. Lakini mwananchi akifika ofisi ya serikali ya umma ana haki ya kusikilizwa nini kimempeleka pale. Lakini mwananchi anapofika ofisi ya umma ana haki ya kuhudumiwa bila masharti. Sasa mwingine anasema umekuja kudai fedha, ulijenga barabara, ndio sawa, njoo kesho. Ukiona mtendaji wa umma ameanza njoo leo, njoo kesho, sekretari anaumwa, sijui kimuhuri haupo, hayo ni mazingira ya corruption. Na Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao. Kisha kula mshiko mzee, huwezi kujua gari hii ina matairi mabovu, gari utaiacha itapita, kesho ajali imetokea, watu 20 wamekufa, lakini chanzo cha ajali ni wewe na rushwa kwa upofu wa macho. Sasa Waislamu tunaambiwa kila kiongozi ni mchunga, na siku ya kiyama ataulizwa kwa namna alivyowachunga watu wake. Usifikiri ile jambo linaishia hapa, we utawajibika. Duniani kwa macho ya binadamu utaona umefaulu, lakini siku ya hesabu haki yako itakuwepo. Kwa hiyo katika utendaji wa kazi pia tusifanye kazi kwa sababu tunalipwa mishahara. Utumishi huu, na hata ukifanya mambo mazuri kwenye eneo lako la kazi, unajiandalia pia kesho yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ninasisitiza tuwatendee wema watu. Ukiwatendea wema watu huhitaji mganga, ndo mganga mkubwa huyo. Kila mtu atasema alhamdulillah, Mungu mjalie mja yule asife mapema. Maana Mungu hali chakula ila husikia maneno ya watu. Usiku akiangalia anaona Elikana hajalala saa 8, anatuma malaika, hivi wewe kwa nini hulali? Anasema yule mkuu wa mkoa ananitesa kweli kweli, sina hamu, maisha yangu magumu, we Mungu uko wapi nisikie? Ndio unasikia pu, umekufa ghafla. Mkuu wa mkoa akapata pressure kafa, kwa sababu Mungu husikia vilio vya waja. Sijui kama mnanielewa, lakini nisitoke kwenye mada. Nasema uwajibikaji, kuwahi kazini, kuwatumikia watu, na hapa nasisitiza sisi watumishi wa umma kuwatendea haki watu, kuwatendea wema watu. Wema ni hazina na ubaya ni hazina, chagua mwenyewe. Lakini kutekeleza majukumu kwa wakati. Katika uwajibikaji ni lazima tutekeleze majukumu yetu kwa wakati. Tusiwe na kona kona, tusiwape masharti tunaowahudumia. Kuwapa masharti maana yake ni kujikaribisha na rushwa, na rushwa si haki yako. Uadilifu. Rasi jana tumeenda kwenye ile shule pale, tukakuta watu wameweka vitanda wanafanya biashara. Tukauliza, hawa wafanya biashara wanailipa chochote shule? Wakasema nini? Wavamizi. Hivi mtu anavamia eneo lako, anafanya biashara, na wewe umekaa tu kimya, umekubali kuvamiwa. Nikamwambia Rasi, hapa hawa si wavamizi, hawa ni wapangaji na wanako fedha wanakoipeleka. Sasa kwani ungempangisha shule ikapata kidogo na wewe uliyempigia debe akakupa kidogo, ungekuwa na ubaya? Lakini shule haipati kabisa, Alafu unasema ni mvamizi, lakini mvamizi anastahiki kuchukuliwa hatua ya kuondolewa. Ndio maana uvamizi. Kwa nini haondoki? Kuna watu wanamlinda. Huo sio uadilifu. Na mambo ya namna hii hayanivutii wala hayana tija.